Ibada yetu imefunguliwa, nikuletee kiongozi wa sifa. Karibu. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu ametupa kibali tena kurudi hemani mwake. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Nakaribisha Ebeneza kwa wimbo mmoja, atapata ushirikiano. Funike macho niombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, mfalme wa mbingu na nchi, maana umetupa tena kibali kuwepo hemani mwako wakati na saa Kristo. Tunapoanza tena kipindi hiki cha uimbaji, Bwana ukae pamoja nasi, mfalme wa pekee, ukatuhudumie Mungu wetu uliye mwema. Yacha mikononi mwako nikiomba na kushukuru, amen.
Tazama, Bwana anakuja na ujira mkononi mwake kumlipa kila mwanadamu sawasawa.
Wimbo wa sifa kwa kifupi, tumalizie kipindi chetu cha sifa.
Maana yuko hapa katikati yetu. Nani kama wewe? Na kuabudu Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Na
Haleluya, wana wa Mungu. Wangapi wamebarikiwa na kwaya? Naona kwaya kwa kweli ni kuombea tu zikae vizuri, zinapendeza sana. Tunaingia wakati mwingine wa matoleo. Andaa sadaka yako nzuri kabisa, tumtolee Mungu wetu anayetupenda. Karibu kwa matoleo na Mungu atakubariki. Yesu ni yeye yule jana, leo na milele. Yesu ni yeye yule jana, leo na milele.
Nilisimama kwenye mkesha mmoja hivi nikashuhudia, nikasema kwamba ninaye ndugu yangu ambaye alipata ajali, alikuwa amepata ajali, sio kwamba aligongwa na gari. Ana rafiki yake ambaye wanafundishia wote Arusha, kwa hiyo akawa amepatwa na msiba Moshi. Kwa hiyo kwa sababu yeye alikuwa na usafiri wake, akasema kwamba mi nitajitolea. Kwa hiyo akawa ameondoka na marafiki zake kama wanne hivi, wakawa wameondoka wakaenda Moshi kwa ajili ya maziko. Walipokuwa wanarudi kuelekea Arusha, kufika sehemu moja hivi, gari ikawa imepaa juu, yaani gari ikapaa juu, yaani badala itembee kwa taratibu ikapaa juu. Ndani wapo kama watano hivi walikuwa wamepanda kwenye hiyo gari. Kwa hiyo akitaka kushika breki inakataa, kila akitaka kushika breki ikawa inagoma. Kilichosaidia ikawa imepiga kona kwenye shamba la mama mmoja hivi, likawa limegonga migomba. Kule Moshi kuna migomba mingi, kwa hiyo likapiga migomba likaingia shambani, ndio kusalimika kwao. Amina. Kwa hiyo likashika breki pale. Kwa hiyo mimi ninachopenda kumshukuru Mungu kwa sababu aliwatetea, maana walikuwepo walimu kama watano, akiwepo na huyo ndugu yangu, walikuwepo watano. Kwa hiyo walimu watano wote wangepoteza maisha pale pale. Mungu akawatetea, sasa hivi wanaendelea vizuri. Amina.
Kimevaa nguo nyeupe, kanzu ndefu na kaushi nyeusi, kikaniangalia hivi. Kasema kitu gani hiki? Nilivyokuja kuamka kesho, najisikia mwili hauna nguvu, yaani niko ovyo ovyo. Wakati naelekea kazini, nikasema hapana, niende nikachunguze hili tatizo, labda nina malaria au kitu kingine. Basi nilipofika hospitali wakaniangalia wakasema, wewe una tatizo gani? Kasema, bwana, mimi naongea kulingana ninavyojisikia. Basi wakawa wananizungusha zungusha, matron nikamfuata, nikamwambia matron, naomba ukanitafutie mtu wa kumtoa mtu wa usiku, mimi siwezi, nina tatizo langu. Hamna, nenda tu ukaenda ukachukue mtoe huyo wa night, baadaye nitakutafutia. Nikasema siwezi. Basi akazidi kuniendesha endesha hapa nizungusha. Baadaye nikamrudia ofisini nikamwambia matron, today I am a patient. Nikamwambia hivyo, nikatoka nikaenda kwa daktari ambaye alikuwa anatibu ma staff. Nikamwambia daktari, naumwa. Unaumwa nini? Mimi saa hizi kuna gari pale linanisubiri, tunaenda vijijini. Nikasema bwana, mimi mgonjwa, niangalie. Akataka kunikimbia, nikamshika. Nilivyomshika nikamwambia hebu niangalie, hata kuniangalia, hey, huna damu, nenda udini haraka. Akakimbia maabara kwenda kuchukua damu group B. Nikamwambia hapana, mimi ni group O. Akaenda akachukua, tukateremka naye mpaka wodini. Kaenda nikaingia wodini nikamkuta nesi. Bwana, mimi leo mgonjwa, naomba kitanda nipatiwe damu. Unaumwa nini wewe? Mimi naongea. Akanicheka akasema severe anemia hasa. Akanipa kitanda nikalala. Kaja daktari akafika pale, wakatunjika damu, mishipa imegoma Na mishipa ilikuwa ya juu juu imelala ndani, hamna, hawapati. Basi nimehangaika nimehangaika, baadaye wakabahatisha kidogo pembeni, na mimi nikawa ni kama na mimi nawasaidia hivi. Baadaye tukabahatisha ikaenda. Sasa kuja kutoka majibu kule, anasemaje mtu wa maabara, tone mbili tu zikitembea mwilini anakata. Kasema sitakata, nalijua tatizo hili ni pepo. Unalijuaje pepo? Wewe sio mlokole, hili ni pepo. Basi nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, basi damu ikatiririka, ikaenda ikaenda, masaa inayotakiwa ilivyofikia nusu tu, nikapata improvement, nika improve. Nikawaambia mbona nimekaa vizuri tu, naweza nikamaliza hii unit nikadischargiwa nikaenda nyumbani. Haiwezekani, umekuja vibaya, kuja kutoka majibu HB 2 kama mtoto. Kawaambia unaona, hili ni pepo, sio anemia ya kawaida. Basi nikapewa damu uniti 2, nikamaliza usiku. Kesho wakaanza kuniangalia tena, wakasema utaendelea na vidonge vya kusogeza. Nikakaa wananiangalia. Siku ya tatu wakaniaga, wakasema kakae wiki hii bila kuja kazini. Basi nikakaa. Baadaye wakaniunganisha na nini na hofu za kuingia night tena, na wodi yangu ilikuwa mbaya sana, wodi ya wazazi. Basi nikakaa. Siku ya kuingia night nikaingia, namaliza siku ya mwisho tu nikajisikia joto, yaani sijisikii kukaa wodini, yaani nikajisikia hali gani tena hii? Nikatoka nje nikakaa. Sasa nilikuwa jirani na OPD, yule wa OPD na yeye ametoka nje amekaa kwenye benchi. Akaniuliza, wewe mbona umekaa nje? Na sikia joto hapa tena kuna chumba cha maabara. Yule wa maabara alikuwa na tabia ya kurudi nyumbani kula usiku na kurudi kulala night. Akasema wewe usije ukaleta tatizo, ngoja nije nikuangalie bwana, sije nikafika nyumbani nirudishwe huku. Akaja kunichukua vipimo, akakuta tayari nimeingia kwenye anemia tena. Unaona? Nikaingia wodini, nikawekewa nani drip ya damu, akaja nayo kabisa. Baada ya kuyaona majibu akaja na damu akanipa, nikawekewa. Yule nesi aliyekuwa mle akakuta yuko nani kwenye chai kantini, akafuatwa akaja, ameugua nini? Mbona mimi nilikuwa naye, amegawa dawa vizuri, amefanya nini, kila kitu, yumo wodini, kapata na damu damu, kanikuta kweli niko kwenye damu. Akaniambia vipi, nilikuwa najisikia vibaya lakini basi hamna, wamefanya vibaya, wamekuaisha mno kuja kazini, ulikuwa hujakaa vizuri. Kasema hamna, mimi niliwaambia wanipe uniti 3 lakini hawakunielewa. Ndio hivyo nikakaa nikakaa na hiyo damu, kesho ikaisha. Huyo jirani yangu ambaye aliyeniona aliyekuwa OPD kule, nikamwambia usiende kuambia nyumbani, wala usipige simu saa hizi nyumbani, nina watoto micharuko wataruka usiku huu kuja hospitali. Nyamaza kabisa mpaka kesho, ukitoka kazini nitawapelekea taarifa. Kweli akanyamaza. Asubuhi akakabidhi, akaenda nyumbani, akawaambia jamani, mwenzangu amelazwa, amepewa na damu. Amepewa damu, tatizo gani? Ndio wakaanza mikiki mikiki. Je, ingekuwa usiku sio angekamatwa na fisi au majambazi? Maili 4 kutoka kwangu kwenda hospitali. Unaona? Sasa hapo nikajipanga sasa, mpango kabisa, kakaa mpango kabisa wa maisha. Nikasema kwamba hili tatizo nitaita wachungaji. Kamwambia mchaji, hamna, ngoja tuwatafute waganga, ngoja tuwatafute wakuandikia rufaa kwenda Bugando. Siendi Bugando, Bugando ni hapa hapa. Nitaita mchungaji ataniombea, hili tatizo litaisha. Ni pepo. Umelijuaje? Mimi nakwambia pepo, nisikie. Basi akaambiwa na daktari wa zamu wa wodi hiyo, akaandika rufaa, akaenda tu. Sisi hapa hatuna nani namna, halafu nani hii nani tunapima haioni vizuri, labda aende kwenye vipimo vikubwa. Wakasemaje mtu wa Mbona tumeleta ile darubini kubwa, kwa nini situmike? Wakaifungua, wakaifunga, wakachukua vipimo, nikaenda nikapimwa. Ilivyopimwa wakasema kwamba ana anemia ya hali ya juu. Unaona? Sasa ndio wakaandika rufaa. Nikamwambia daktari, daktari sawa, naniandika rufaa. Njiani nani atanipa damu? Si watanifikisha Mzoba? Siendi. Nikamwambia daktari, siendi, siendi, naenda kwa mchungaji. Nikatafuta waokoke ambao wanasali katika makanisa ya Kipentekosti, nikawaambia jamani, mtafutie wachungaji kanisa lolote, mradi ni waokoke. Sihitaji Muislamu wala Mroma wala Msabato. Wakatafuta, wakapatikana. Alipopatikana nikaambiwa kwamba yule mchungaji mwingine ameenda kwenye malango kubatiza watoto na watu wengine huko mbali, nitamsubiri. Kakaa udini, nikamwambia nesi, siendi Uganda wala wapi, hapa hapa mpaka tutabanana, hapa hapa sitoki. Kama nikufa udini hapa hapa, nitabeba dead body kwenda Monchoni. Nikamwambia hivi, nikakaa. Mbona hapatikani kuanzia saa 3 mpaka saa hizi? Nikatafuta baba mmoja, nikamwambia hivi, mchungaji Samson yupo? Mchungaji Samson bado hajarudi, yuko vijijini. Lakini atarudi, na namba ya simu ninayo, mpigie, mwambie akitoka kabla hajafika kwake aje odini, na shida. Akapigiwa simu akasema, kurudi tutarudi saa 10. Akasema saa 10 tu, niendelee kuomba tu sala ninazozijua mwenyewe. Nikajipa matumaini hivyo, nikaomba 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 nikaomba. Baadaye nikasema kwamba saa 10 imefika, wasalimiaji wanakuja, karibu wanazuiliwa wasiingie. Hivi mimi huyu mchungaji atakuja kweli? Lakini kuna neno moja, usiku nitatoroka kwenda kwa mchungaji. Hao walinzi getini wako wawili, mmoja nitamchoma sindano ya 10,000, atanipeleka mpaka kwa mchungaji, nitarudi mwenyewe asubuhi nimeombewa. Ndio kitu kilichonifanya mimi niingie wokovu, na nilikuwa mgumu kama jiwe. Niwaambie ule ukweli, ila kuhamasisha wengine nilikuwa kocha kwamba jamani, mna matatizo mengi mno, nendeni mkaombewe, lakini mimi sijaenda kuombewa. Naiona hiyo. Hey, basi akaja katika baadaye wakaanza kutibuliwa wasalimiaji wala baadaye nikamuona, kumbe amekuja. Bahati ningefika usiku kwake, ameingia saa 11 naelekea saa 12 hivi, kamuona anaingia, kumbe ana baba mwingine simjui, kumbe na yeye ni mchungaji, walikuwa naye huko. Basi akafika akamwambia nesi, mama, kuna mama mmoja nesi ametupigia simu anahitaji maombi. Tena umefanya vizuri, hiyo kesi imeisha, twende niwapeleke yuko chumba cha huko. Nikaitwa tena, nilivyosikia nikafurahi, nikainuka nikakaa kusubiria. Akaja akanisalimia hapa, akanisalimia sababu binti yangu alikuwa anafanya nini, anasali huko. Akaniita, haya, nikamweleza madodosi yote mpaka na kigoda nilichokuwa nakalia, ndio alikuwa anafikia hapo gavana ananiangalia. Kumbe walivyochunguza vizuri wakasema huyo alikuwa ni mkubwa wao, wao walikuwa wanakaa nyuma ya kitanda huku, ulivyokuwa unasema unajikuta nguvu zinaisha, ndio wao waliokuwa wanafanya kazi ya kunywa damu na kuondoka. Hawako.
Homa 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 homa, akahudhuria hospitali moja. Alipofika wakapima, maelezo ya daktari, kuanzia sasa hivi dawa hizi, lakini ukienda kule si nyama si na nini. Akamwambia ushuhuda wake na huo. Alipomwambia ile, aliporudi nyumbani akasema, tu nyama nyama nyama. Si amesikia hapo nyumbani mwake, akaanza sasa mpikage nyama nyama muwe mnanipa. Akala akala, wakaanza kuwajaribu akina Meshaki, Shadraka, Abednego, kamata, akianza kuwajaribu akina Petro, Wanahubiri habari sasa hamna, wanahubiri habari kamata, peleka kafunge ndani, wakawekwa ndani. Hey, Mungu yuko pamoja pale pale. Siku nyingine wakaimba usiku, wakaanza kusifu Mungu. Wale wahubiri waliokuwa gerezani, gereza likafanya nini? Petro alilindwa chumba namba ya pili huko kutoka mageti fulani fulani mpaka kule. Akashangaa tu anapigwa ubavuni. Anashtuka anasema naona maono ya inuka. Umepunguza nguo, vaa nguo. Vaa viatu. Nifate. Wanaenda. Anaona muda, anasema mlango ukawafungukia. Kama nilivyosema juzi ule wa SGR pale ukifika tu wenyewe kama pale umeshakwambia pita. Ukipita umejifunga. Nikasema huu una shughuli, haupumziki usiku na mchana. Ukisema na kazi huwezi kufika na kazi kama ule mlango pale. Usichoke kazi, piga kazi. Ule mlango na kazi ukienda utauhurumia. Ni shweshwe. Shweshwe shweshwe, sasa ni kazi kubwa. Mwambie mwenzako usichoke kwa kazi ndogo ndogo zinazofanya. Ukaanza kulalamika. Kaangalie mlango kule wa SGR pale jinsi una kazi. Maana watu wanasafiri masaa yote, na lazima ufunguke. Ukawafungukia milango wakatoka. Malaika akaruka akaenda zake, yeye akaenda kugonga kwa ndugu zake. Kwa hiyo katika kila jaribu, sikiliza nikwambie, hata hiyo inakuliza, hata hiyo la namna gani, hata hiyo la namna gani, Mungu wa mbinguni yuko pamoja na wewe. Piga makofi kwa Yesu. Yaani yuko pale pale. Ila saa ya kusema mlango ufunguke utoke, anakuwa bado. Hivi ukiwa unapika maharage, unayabandika, yana dakika 10 unaipua. Kwamba tayari yameiva, haleluya. Yana dakika 10 tangu umebandika unaipua. Si mpaka usubirie uone na ishara kwamba yamefanyaje. Sasa wewe mtu tujaribu siku mbili kwa namna hiyo, mbona sitoki? Utoke uende wapi? Hapa lazima yafuate utaratibu. Huwezi kujua muda wake kiasi gani. Sijui. Kuna muda muhimu ambao jaribu litapiga saruti na kuacha pyu. Tunaelewana? Katika kila jaribu na maharage ukiyabandika, usiyachukulie dakika 15 kwamba yafanyaje, hata kama ni gesi. Labda haya mnayoloweka ndio maana mnapata magonjwa. Haya watu saa hizi wamekuwa wavivu. Unaloweka eti debe zima afu unaweka kwenye friji unachotaga. Yaani wewe kweli hayajaoza. Sasa kufa hapo hata akisema watu wa afya sawa. Uchukue leo kilo 10 za maharage yenyewe wazee wa kanisa, halafu uinjike kwenye sufuria kubwa kama la sherehe. Si ya kiiva uipue, unaenda kuface kupaki ule kwenye nini? Kwenye friji. Unafungua tu unachota mwezi mzima. Wewe unajipenda kweli. Kihalisia vitu vinaoza tu vile. Mimi nimekuwa shahidi hapa, wakati mwingine naenda kununua mahindi huko kwenye bucha za watu. Sasa yako kwenye friji, unalichukua lile baridi limekomaa komaa kama linene hivi. Ukija kuweka, yani ikiyeyuka zile barafu zake unashangaa inatoa harufu ya uvundo tu. Lishaoza tu hizi. Sasa maharage uyabandike huko. Yanakufa na yenyewe. Yanakuwa yamekufa tu. Kwa hiyo hata jaribu lina wakati wa kuingia na kutoka. Mwambie mwenzako, kila jaribu lina wakati wa kuingia na kutoka. Lina siku ya kuingia na siku ya mwisho. Na jaribu halidumu milele, sema amen amen. Lina siku ya kuingia na siku ya kutoka. Ndio maana Bwana anasema heri mtu yule anayestahimili majaribu. Maana anapostahimili haiwezi kuja sasa hivi kubwa tu sasa. Ni miliki ya dunia hii unaweza kuipata, lakini sharti usujudie nani? Kulingana na hali. Sijui nikasema mwisho au bado?
Andiko Kumbukumbu la Torati nilikutajia 6:13, ile kumbe inajirudia kama vile. Hebu some mwisho hapo tumalize. Asante sana yote Mzizi Hamisi amehubiri pamoja na mimi jioni hii. Asante. 6:13 Kumbukumbu, soma basi andiko la mwisho tuende nyumbani. Kwamba miliki hii ya dunia, yaani hivi tungekuwa tunaweza kuwa vyovyote. Siku moja mimi mtu mmoja alinishawishi tuibe. Tumekaa mezani hivi tunaandikisha. Kama nyinyi mlivyokuwa na kambi juzi, sasa tulikuwa na kambi ya taifa. Tukaenda tumekaa hivi, mimi wakaniita wale wakubwa, wewe njoo chukua hiki vitabu utakuwa unakusanyisha hapa kila anayeingia mjumbe. Ada ni shilingi 30,000. Hela ndogo, taifa zima watu waje. Sasa tumekaa hivi, tumevaa makoti na suti. Makoti na suti na tai. Bwana asifiwe. Akasema yule mwingine sasa hii kazi tunafanya wawili. Kazi mbona kubwa? Mwingine anagawa lebo, mwingine anaandika hapa, mwingine anapokea ada, mwingine anapokea michango tu tu tu. Nikasikia mmoja anasema, tukamwita mmoja kutoka Dar es Salaam, mchungaji, tukae hapa tusaidie. Alivyokaa akaona zile noti zinavyoingia akasema hivi. Sasa rafiki zangu watumishi kanisa langu, mnasikia? Yaani hapa ndio muda wa kujilipa wenyewe. Si? Hapa ndio muda wa kujilipa wenyewe. Hebu tufafanue tunajilipaje? Tunajilipaje yani? Sasa sisi hapa. Kila mjumbe hapa anaingia kwa 30 30 30 30. Alafu taifa Mwanza walete, Dar es Salaam wapi, nchi nzima wanakuja pale. Unaweka hela mpaka zinakuwa nyingi, unazijua unazipunguza, unaenda kuzificha huko na rute yako na zingine. Sasa tunaweza kujilipa sasa ye. Unajilipaje? Kwa lugha nyingine sasa nataka tunaandika, wengine tuandiki eti. Tuandike, leta hela weka, wewe nenda tukuandika, chukua beji ile lebo mnaweka hapa kifuani. Akasema kwa kuwa mimi nilipewa pale kuangalia, nikasema huyu tukirudia kesho kutoa meza na kukusanyisha huyu kama tusipo nani tumpe tu nani makaratasi hayo, anagawa makaratasi, apokee tu fomu zile hizo, anagawa tu pini na kile karatasi, pesa tukae huko. Si atujilipe. Sawa mtumishi.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 13 nao unasema, mche Bwana Mungu wako,
Mche Bwana Mungu wako
ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake.
ndiye atakayemtumikia. Na kama unaapa, kama unataka baraka, unataka nini huko kwenye jina lake. Hiyo ndio neno, sio lazima umsujudie ibilisi. Ya mche Bwana Mungu wako ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Na Bwana akasema hivi, mtu akinitumikia nafanyaje? Tamheshimu. Imeisha hiyo. Yaani sisi ndio hayo mambo yetu mepesi tu. Mtumikie Bwana, mche Bwana naye atakuheshimu. Basi vijana, hakuna haja ya kwenda kwa Kalimanzira, hakuna haja ya kujiunga kwenye nini, hakuna haja ya kwenye kuingia michezo fulani tucheze tupate nani sijui nini nipate nitoboe. Hakuna cha kutoboa, unaziba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanyaje? Unaziba. Mche Bwana, mtumikie Bwana, huyu ndiye utakaye mtegemea. Amani ya Bwana iwe nasi. Tusimame jioni hii ya leo. Wenzetu walijaribiwa walikataa, sisi tulijaribiwa hivyo hivyo kwenye mamali, kwenye manini, kwenye manini, lakini tusimame imara. Nasema asante, nasema asante, inasema asante, ewe Mungu wetu. Tunasema asante siku hii asante, inasema asante ewe Mungu we. Weke mikono kifuani pako, sema e Bwana Yesu, nakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kunifanya kuwa wako, mtoto wako. Ninakuja jioni leo kwako, najua katikati ya maisha yangu Yako majaribu ambayo najaribiwa nayo. Bwana Yesu, ninapojaribiwa wewe upo hapo hapo. Nakushukuru Bwana kwamba umenifundisha kupambanua majaribu yale yanayonishawishi kwenda kinyume ni ya adui, yale yanayoniongoza yakiwa sawa na neno lako ni ya kwako Mungu. Tangu sasa vita sio vya kwangu mimi, ni vya kwako Bwana. Pigana upande wangu ili ushindi upatikane, kwa kuwa umesema ninayaweza mambo yote katika wewe unayenitia nguvu. Naendelea kukuamini nijapopita katika kashikashi, nijapopita katika moto ambaye wowote, Bwana amesema nisiogope. Na kushukuru ahadi zako kwamba ni za kweli. Na kushukuru ewe Roho Mtakatifu uliye msaidizi wangu, endelea kunisaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Asante sana, Mungu akubariki. Tunawatakia safari njema nyumbani.